Naitwa Jenipher William Kaphipa. Hapa tunahusika sana na mambo ya recycling. Sasa hivi tuna base kwenye mambo ya plastic, yaani vitu vyote vinavyohusu plastic, chupa ya maji ya afya Kilimanjaro, zote unazojua za maji zile. Kwa hiyo tunaziyeyusha, tunapata pavement kama hizi. Zipo za saizi tofauti tofauti. Kuna hii ina mita 2, inchi 2 na hii inchi 1.5. Kwa hiyo zipo za inchi tofauti tofauti. Pia sio tu tunatengeneza hizi pave, pia unaweza kutengeneza maua kwa kutumia plastiki, maua ambayo yapo kule ndani. Unaweza kupata maua ya style tofauti tofauti ambayo unaona wewe unaweza ukadesign. Pia tunaweza kutengeneza kwa kutumia hii, unaweza ukapata kiti. Kiti pia unaweza ukapata hivi, ukapata poti za kuwekea maua, za kupandia maua kwa kutumia hii plastiki ukishaiyeyusha.
Haitumii simenti.
Hii haitumii simenti, ni plastiki tu na mchanga.
Au endelea. Endelea. Niongee. Nikoroge. Naomba. Kama mnavyoona hapa, hii ni chupa za plastiki, chupa za maji zinazotupwa kwenye mazingira tofauti huko mitaani, lakini pia kuna chupa hizi za vinywaji vingine kama juice. Ndivyo tunavyeyusha hapa, tunachanganya na mchanga. Ikishayeyuka kama hii, tunaweka kwenye mold yetu na kuanza kutengeneza hizo pave. Ni teknolojia rahisi, lakini pia ni fursa kwa vijana, kwa maana wanaweza kutengeneza hizi pave wakapata chochote. Lakini pia hata wale wanaokuta chupa wanaweza kutuletea hapa tukabadilisha vikawa vitu vyenye thamani. Sasa hivi chupa mitaa hii ya Kilakala, hizi chupa za plastics zimeonekana kama ni mali, kwa sababu watu wanaleta hapa, tunawalipa kidogo na tunatengeneza hizi ambazo zinaenda kutumika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji makundi mbalimbali ya kuweza kutuunga mkono kwa ajili ya kitu hiki ambacho ni kizuri, kitafanya usafi wa mazingira, lakini pia ni fursa kwa vijana kwa ajili ya ajira na kujipatia kipato kidogo kwenye maisha yao. Tukifanya namna hii, manispaa yetu ya Morogoro itakuwa safi, haitakuwa na chupa za plastiki. Kwenye mito yetu ambako mara nyingi sana chupa hizi huenda zitakuwa hazipo, na vijana wetu wataondokana na ile hali ya kuacha na kufikiria mambo mabaya, kwa sababu watakuwa wamepata kitu cha kufanya na kujipatia chochote kile.